Achana tana génération ya wazazi. Hapa tuko naongelea shie. Ikifika mu 60, ukigonga tu 60. Eh? Auya kuona kitu. Give up.
Basi unatambia nini wenye mwile mavingtaine ndio walikiao ni erreur,
Tanana ni erreur. Hakuna mtu mwalioa, hakuna, ça je dis bien et je pèse mes mots. Hakuna mwalioa mbele monendo za concert anakwambia oa. Anakwambia kase bro. Prends ton temps.
surtout kwa mental ma bro, juu kukomala na ma stress bro, bon, c'est pas bien, grave mon cher.
Ni grave. Na mtu ayo yake mpaka sena anza affecter vie yako pale kesho, anza kutana tu.
Ndio.
Mtu kuna maagissement mwa kumbe iko stressé.
Désorienté. Nacheka.
Hapana.
Ah, naasson Namji banasema ye mutu yangu, uko tayari juu ya podcast ya leo?
Oh, Dixon. Ni sawa mon cher. Niko tayari sana. Eske biko tayari?
Tu sana mais usirevense
Ah, Dixon, unanikamata eh. Mimi na familia yote kona tufata.
dans le bon. Let's go.
Ah, Dixon.
Maji poze poze we.
Aye bien. Ko poa sana.
Habari za mchana.
Salama kabisa, tunashukuru Mungu. Tupige Masolo podcast episode.
31.
Très bien.
31.
Tuko mu troisième niveau ya âge. Banasemaka se mu vie iko na maétape. Soko ma vingtaine ni âge ya kumaliza masomo na kufanya ma erreur. Ma erreur za mu vie unazifanyaka mu vingtaine, unapima hii unashindwa, unaona hii comportement hivi haiko ya bien, hii haiko hii haiko barafiki ya bien kukuwa nabo, hii haiko njia ya bien dezikamata.
Ok. Étape préparatoire.
Donc ma erreur na kumaliza masomo, donc pale njo fondation. So nafika mu trentaine ni temps ya kutafuta kazi yenye unaya, hii kazi njo yenye niko nao bien, hii njo kazi mimi nafanya.
Takupeleka maisha.
Unaona, so unamaliza le vingtaine, unakuwa unajiuliza, niko bon mukazi gani? Mais so unafika mu 30, il faut uyue déjà hii kazi njo mimi naiwafanya, unaanza tumika. Unatumika mu trentaine yote. 40 ans ni âge ya kuinvestir. Soit kuko njia mbili. Soit uache complètement kutumikiana, uanze investir, au uendelee natumika na ushakuwa na ka investissement.
Ok. Ok.
40 ans. 50 ans. 50 ans sasa pale ni kuanza kula mali yako.
Mbona ushazeeka sasa?
Ah, 50 ans ngali jeune.
Ngali jeune.
Juu 50 ans sasa ndio sasa batoto yako banaanza kuwa na ma 20 ans, 25 ans.
50 ans.
50 ans.
Ndio.
Ndio. Sasa mu 50 ans ndio saa ya kwanza sasa kula fruit ya vile vyako ulipanda mu 40 ans. Bro, achana tana génération ya wazazi. Hapa tuko naongelea shie. Ikifika mu 60, ukigonga tu 60. Eh? Auya kuona kitu. Give up.
Basi. Basi, wewe maisha yako imeishia tu pale.
We maisha tu sema bo nili vile ba Abrahamu vishapita papa.
Sema se baraka ya Mungu iko na retard.
Soko na ngoke zala mama 90 ans. Ukifika mu 60 ans, hayo na kitu. Kwa ukifika mu 60 ans ngale mpangai, tutakusaidia tena yo. Eh? 60 ans ungali locataire. Vi shi tunapaswa échanger. Si nakwambia bien, hatuko naongelea hii vie ya wazazi silipite generation.
So kama unasema
Donc shi.
ma vingtaine ni étape préparatoire ya kumaliza masomo, ya kufanya maerreur, ya kujipanga wewe nini utafanya. Sasa unatambia nini wenye mwile mavingtaine ndio walikiao
Si nywele inafatana na ni erreur.
ni erreur?
Mais hawezi comprendre ça hii. Una ni erreur msense gani? Mimi niko jeune. Na ba mingi abambi yake bazazi, mais utakia kutana ke entre nous ba mingi balioa mbele banakuwa biko na envier vie ya baseliba mwenye uko naendelea na angalia sasa uko najipanga maisha. Banakuwa kasakisi banaanza angalia sasa boksa niliombe. Hakuna mtu mwalioa, hakuna, ça je dis bien et je pèse mes mots. Hakuna mwalioa mbele monendo za concert anakwambia oa. Anakwambia kase bro. Prends ton temps. Hanta kabisa tako. Oa, so nasema bwana huyu ndio mwanamke. Hakuna amweke hakupendi ndio akushauria sasa, no oa oa ah, ule anapenda tu na yeye uingie usanze kwa vile comment. Mais ba mingi mwako concert anakwambiaka prends ton temps.
Oui.
Usikimbilie. Ukijisikia uko tayari. Mimi niko na bagrangu wawili na respectaka sana wewe. Na kwa niko na apprendre kwabo. Abo balioa mu âge tu inastahili, lakini mimi nishaba poser question kwambia âge gani yenye iko ya bien kuoa?
Oui.
Akasema kwa âge. Akasema kwa âge juu mariage iko na ma réalité ya trop et tellement qu'ils sont sages.
Kama
Hawezi niambia sasa oh bibi yangu anakuwa maelele basi unao sema tena vile.
oui.
Mais banakwambia tu msagesse, anakwambia non, prends ton temps. Siku unajisikia uko prêt juu ile ni décision hauwezi rudia mo tena nyuma. Wapo kuna shibe kitu tunatoka ma tuko mwele ma génération yenye arrière. Donc base yetu bazazi bashatuonyesha mfano.
Oui.
Donc sha tuwezi oa kisha juu uanze divorce au nini. Donc ukikamata décision ni ile avie.
Ni kwenda mpaka mwisho.
Ndio maana nakwambia prends ton temps. Alors muma vingtaine haiko temps kujuger mtu.
Na kaa yeye alisentir mule vingtaine njo iko prêt.
Ni bien. Kama kaji santire ni bien.
Basi unaweza ona ukujisentir.
Ndio ba mingi.
Unapasha kwa kitu ilikusukuma tu, na kama ile kujisentir déjà ni kitu ilikusukuma, sema ah, naisentir sasa niko prêt, mimi nizikamata bibi.
Acha nikupatie mfano. J'ai un ami, c'est un Nande. Soma banande banajikaza ku commerce, nakosa ikiitike na itikaka.
Oui.
Et alors ilifikia tu âge yenye nikizani ali hakumaliza université, mais commerce kabana.
Ok.
Kumbuka à l'époque ukimalizia hata mgrade unajikutana hata uko ma 23 ans.
Oui.
Akapiga piga commerce kabana, na balikuwa na entreprise familiale ya commerce, balikuwa nikizana na magalerie nayo tena. Bakamwambia kisi tunaona uko naenda ifo kuwe na mwanamke. Kwa banakuwa na ile idéologie ma famille, tunaona ifo kuwe na mwanamke atakusaidia juu ya kuweza chunga sa mali yako wewe ikala. Bwana alioa mu 25 ans, akenea 26 ans. Mariage.
Ok.
Ule suna kulikuwa ile influence banamwambia il faut uoe sasa.
Oh, bien.
Juu na famille inakuonyesha que nous sommes prêts, shi tutakusaidia, tutasoutenir mali iko nini.
Pale ni sawa, mais aussi unaona kuna kwa mafamille zimwe ndani natiana pression. Ifo naoa, ifo naoa. Na hakuna sipole watakupatia. Ukishakia oa sasa unaweza pata ile mashida za nani, sasa ona sasa huyu ulituma vitu vyenye hauta. Na wewe ndio alikuwa anakusumbua sema wewe. Sasa tusumbua sasa kila saa ni kutuita tu bunga, oh nini nini.
Mele na kwa maisha ya fo.
No, na kwa ya 4 bro, na kwa ya 4.
Niliona ba grand mingi walipitia wale maisha wanakutana wanakuwa déshonoré parce que hauweze kusubvenir kuma besoin. Kama mnaanza fikia mu niveau yenye ulioa amemuka alomba chakula. Sasa ingine ukisema wengine wanaanza, ah, huko nasema vile ni juu. Ah, hapana, kwa tu vitu muona angalia unasema c'est pas. Ngoja nikwambie une chose. Tulizaliwa mwa hivi mais hatuko hatukuwa na décider. Wewe kuku yako ku monde ni bazazi walidécider, haiko wewe.
Ndio.
Donc uko conséquence ya union, conséquence positive. Uko conséquence positive ya union ya bazazi yako. Unaona? Alors inaendaka kuwa négatif yae. Kama bazazi banakanta décision ya kukuleta kudunia na habayatayarisha. C'est pourquoi shi watoto tunakuwaka ba victime. Kama mzazi akuprepare mzuri unakuwa victime. Ndio maana mwele situation nakwambia wale walioa vile kisha nasikia wanaanza kosa kukula nini, ule mtoto alikosea nini? Alijiku yake tu au monde.
Na mtoto akishakuya déjà pale ni piège.
Alijiku yake tu.
Il faut pale ndio vitu vinakuwa tena nguvu sana. Faut ule mtoto anakula, ifo anasoma nini. Pale mo déjà ku niveau yenye hamwezi achana. No. Jua nini, il faut kuprotéger ule mtoto physiquement, spirituellement na mentalement, surtout kwa mentalement bro. Juu kukomala na ma stress bro, bon. C'est pas bien.
Ni grave. Na mtu ayo yake mpaka sasa anaanza affecter vie yako pale kesho, anaanza kutana tu.
Grave mon cher. Ndio.
Mtu kuna maagissement, kumbe iko stressé.
Désorienté. Acheka.
Hapana. Ni fair. Sio c'est mtu ko désorienté. Na kutana mtu usha constater le siweke na kwa kweli. Unaona mtu anaagir bimamwe ushase acha na ule anakuwa illettré ya kusomaka. Kwa ushakutana na comportement vile. Ase bana juger comportement yake ase juu ya masomo.
Bro, ndio. Kwa yenye yake uti pia kusomaka tu. Inakupotezea respect mwisho. Inakupotezea respect. Nasema kama kusomaka kwa na laro mwe.
Comme ça ikiwa hata sauver. Joka kusomaka na hauna lare bro.
Ukwe Ferre Gola hata ukiongea mafransa fransa sama iko lare. Iko lare.
Ewa lare moshe.
Hivi.
Hii monde hii bro.
Nasikia zarau tu mtu ase achana ula anakuwa na ma incompréhension
Ushakosa ikote, tafuta tu ikote tu kitu moja itakutia mstandard.
Or kupata franga na haukusomaka ni ingine. Faut kuwa na hivi.
Faut kuwa na mayele. Faut kuwa na mayele.
Kuwa na mayele.
So bro, uko nje kwa ushakutana na illettré. Bro, unajiuliza mara uni
Nimsaidia
ae bro. Bibi kwa toka mkinywa kwa sema ah. Sawa, nifanye ae sasa hapa mara.
Unampa tu raison. Yeah, merci sana kwa episode yetu ya leo. Tunafungia hapa na merci sana kwa biko na tusoutenir. Tusi wa ulikia nyuma. Jean alisema sasa tusikutana na mupwaka.
Jua nini?
Sasa tuma public kule basi ndo sasa ni prêtre. Tupatie makazi watu.
Mbona ni prêtre anakatalia?
Ah, anakataa sisi kwa bwana acha tubweke tu. Chibashima Benz, merci sana nyuma ya kamera. Tunashukuru sana na NF Studio na bebiko na tu soutenir, kujiabonner, kulike na kupartager video zetu.
Wewe.
Tunaendelea tuko nasonga, angalia sheba tuko mo plus ya 30 épisodes ensemble avec vous.
C'est ça.
Tuko nekala hapa tuko naongea hatujiongeleshe, bien qu'on est en train de partager hizi conversation entre chie, mais vous êtes là.
Wewe.
Merci beaucoup na Mungu abasaidie, ababariki. Tukutanane à la prochaine. Haiko vile bwana.
Ndio vile ndugu yangu.
Ciao.
Ciao.